Hili ni kundi muhimu sana, na umuhimu wake inawezekana tusiutambue kwa uharaka, na ndio maana leo tunaye hapa ndugu yangu Dr. Mapana ambaye yeye hasa hasa ni mtaalamu mkubwa sana katika masuala haya ambayo tumekusanyika hapa, ili wenzetu kutoka ofisi ya takwimu waweze pia kutueleza mambo mazuri zaidi. Sasa ni vizuri sana kujiuliza tunaposema wasanii hoe, msanii ni nani? Hii ni taaluma ambayo ndugu yangu Mapana anayo. Msanii ni nani? Nadhani itoshe kusema ninyi ni miongoni mwa watu wachache ambao mmebarikiwa kuwa na vipaji maalum na ambavyo vipaji hivi vimekuwa na tija na mchango katika taifa letu. Lakini ili kitu kiwe cha kisanii, mle ndani kuwe kuna sanaa, ni vitu gani hasa ambavyo vinaweza vikaonesha hivyo? Kitu kinapokuwa ni kizuri, kunapokuwa kuna ubunifu na mambo mengine ya namna hiyo, tunaweza tukahitimisha kwamba hii ni sanaa. Lakini ili sanaa hii iwe na maana, lazima muumbaji wa kazi ya sanaa na msomaji, mtazamaji ama msikilizaji waweze kuwa wamezaliwa katika kapu moja la kipande cha semantiki, yani kipande cha maana. Na ili maana iwe na mchango, lazima kuwe na logic. Kwa hiyo tunakuwa tuna kazi ya sanaa, lakini ili kazi ile itafsirike na iwe na maana halisi, tunahitaji kati ya yule muumbaji na huyu anayesikiliza, kutazama, kusoma au kufanya jambo lolote, basi angalau wao wanatoka katika kapu moja la ulimwengu wa semantiki moja, yani ulimwengu wa maana moja. Swali langu, je, inaweza kuwa sanaa kama haijajishikiza katika utamaduni fulani? Kwa kuwa ndugu zangu hapa wataalamu mpo, tunarudi kule kule kwamba kumbe ni muhimu sana pia sanaa zetu ikawa rahisi pia kuzibaini kwamba hivi zinahusu utamaduni gani, ili unapoiumba kazi ya sanaa na katika kipande cha semantiki ambayo wote mnaishi, muweze kujua kwamba unachokifanya ni matusi au unachokifanya si matusi. Concept ya matusi ni makubaliano tu ya kipande cha ulimwengu kati ya msemaji na msikilizaji, lakini ambayo imekunjiwa, is embedded katika utamaduni wa kizazi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, kundi hili muhimu ambao mmefika hapa, ofisi ya mtakwimu pamoja na makamisa wetu wa sensa, baada ya zoezi la sensa kufanyika na kabla ya zoezi la sensa kufanyika, ilifanyika kitu kinachoitwa evaluation. Na evaluation hufanyika katika namna kubwa tatu: evaluation kabla ya jambo, evaluation wakati wa jambo na evaluation baada ya jambo. Na kama ingekuwa ni mradi, tunafanya evaluation kabla ya mradi, evaluation wakati wa mradi na evaluation baada ya mradi. Na ndio maana lazima kutokee kuwe na utokeaji wa upamoja, coexistence, kati ya neno monitoring na evaluation. Sasa walichokifanya kabla ya sensa, walitathmini na kuona kundi hili ni muhimu mno, ambalo tukiliacha tunaweza tukateleza zaidi kuliko pengine kufikia kwenye lengo ambalo tumelikusudia. Tathmini ilisema ni muhimu tukatumia kundi la wasanii mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia kuhamasisha na kufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa tena kwa haraka zaidi. Ninyi mna soft skills katika kutransform hard issues, mambo magumu yaweze kueleweka kwa lugha nyepesi. Jipigeni makofi mengi sana. Lakini wasanii kama ilivyo mihimili mitatu ya serikali, ya bunge pamoja na mahakama, right, tungelijua kwa undani sana, wasanii ungeweza kuwa muhimili wa nne ndani ya nchi yetu. Huwa nawaona madokta hawa watu wakishafyatua nyimbo nzuri au za hovyo. Uhovyo na uzuri wa kitu ni makubaliano ya kiutamaduni, na ili wenzetu hawa waweze kufungia nyimbo au jambo linahitaji makubaliano tangu mwanzo kwamba ukifanya hivi ni sawa, ukifanya hivi sio sawa. Huwa nawaona wakiwa wanahangaika kufungia nyimbo ambazo zimeshaenea kwa muda dakika 3. Sasa maana yake nini? Maana yake msanii usipomlea vizuri anaweza kujikuta yuko kwenye mikono ya ufyatukaji ambao unaweza kuhatarisha usalama wa taifa letu. Kwa dhati ya moyo wangu ni washukuru sana wasanii wa makundi yote yaliyotajwa ya filamu, sanaa za maonesho, ufundi, muziki. Nilikuwa nauliza wachekeshaji wanaingia kwenye jambo gani? Nikaambiwa kwamba wachekeshaji wapo katika kundi la filamu na michezo ya kuigiza. Kazi yenu mnayoifanya katika nchi yetu ni kazi kubwa sana na hongereni sana. Lakini jambo la pili, wasanii wengi, kila nitakayemsikiliza, wengi mnalalamika sana. Nikawa najiuliza sana, malalamiko haya ni kitu gani? To blame somebody na vitu vingine vya namna hiyo. Nikasema malalamiko mlionayo yanaweza kuwa yanasababishwa na kutokukaa pamoja kati ya mlalamikaji na anayedhaniwa kuwa na majibu ya maumivu kwa mlalamikaji. Yaani inawezekana mlalamikaji analalamikia serikali na jawabu lake inawezekana ni kutokukaa pamoja kati ya mlalamikaji na serikali. Inawezekana mlalamikaji anamlalamikia mtu tu mmoja, majawabu yake inawezekana ni kutokaa pamoja kati ya mlalamikaji na mtu huyo. Sasa wasanii, jambo la kulielewa, kipaji chako ulichonacho hakipaswi kuchezewa, na kipaji chako ulichonacho hakipaswi kusigidwa. Kwa lugha nyepesi, kipaji chako ni fedha. Huwa naona ni kweli wakati wa chaguzi tunang'ang'aniana wasanii hawa, na wengine wanatupiga hela kubwa kweli kweli.
Lakini nadhani hili wakuu wa wilaya, kwa kuwa tupo hapa na kwa niaba ya wakuu wa wilaya wengine, tupange mkakati madhubuti wa namna sasa ya kuingia kwenye makubaliano maalum na makundi haya ya wasanii katika kazi tunazoendea kuzifanya. Kuna msemo mmoja unasema gari lina vioo vingi, lakini kioo cha mbele ni kikubwa kuliko cha nyuma, na pengine vioo vya pembeni ni vidogo kuliko cha mbele. Falsafa yake inasema kioo cha nyuma, kioo cha pembeni kinasema ulioyapita ni madogo sana, na kioo cha mbele kinamaanisha unayoyaendea ni makubwa sana. Na ndio maana wepa ya mbele ikikosekana, wakati wa mvua inaponyesha lazima utasimamisha gari, lakini wepa ya nyuma ikikosekana, wakati wa mvua nyingi gari itaendelea kwenda. Kumaanisha kwamba ya mbele lazima yaonekane kwa kuwa ni makubwa kuliko ya nyuma, ambayo hata tusipoyaona hayana tatizo. Falsafa hii kwa ndugu zangu wasanii inamaanisha kwamba inawezekana umekwisha lia na kulalamika sana kwa muda mrefu, na pengine inawezekana umekwisha kata tamaa kwenye malalamiko hayo. Falsafa inatuambia you still have hours, bado una saa, bado una siku ya makubwa zaidi mbele, yanayoweza kuwa mabaya zaidi au yanayoweza kuwa mazuri zaidi. Kwa mantiki hiyo, kwa wasanii wenzangu, naomba tusiitazame dunia kwa jicho la kukata tamaa. Ukikata tamaa unamkosea Mungu aliyekupa zawadi ya kipaji ambacho inabidi tu ufanye kazi fulani, kipaji chako kijibadilishe kuwa fedha. Wasanii ni watu muhimu sana. Kwa hiyo nimeanzia mahali pa kuwatieni moyo kwanza. Kesho au kesho kutwa nitakwenda kumuona msanii wetu mmoja alifanya muziki, anaitwa Dudu Baya. Mnamfahamu Dudu Baya? Mnamfahamu? Nitakwenda kumuona Dudu Baya pale nyumbani. Aliniambia, bwana, na afya kidogo, hebu naomba tuje tuzungumze. Kwa hiyo nitamtembelea pale nyumbani. Lakini hoja yangu kubwa kumfikia ni kutaka kutuma message tu kwamba kama sisi viongozi tukikaa vizuri na nyie wasanii vizuri, maana yake inawezekana kuna mambo mengineyo yaliyokuwa ni malalamiko yakajisolve yenyewe, malalamiko yakajibadili kuwa furaha kuliko malalamiko yakaendelea kuwa chuki na kilio. Katika hili naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena kwa kumpigia makofi mengi. Nikisema jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais, wapo baadhi ya watu ambao hudhani tunafanya hivyo kimakosa. Mheshimiwa Rais ameanzisha mfuko wa wasanii. Mfuko ule unaweza kuleta mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kwa mtu mwenye uelewa kidogo ambao lazima asaidiwe, anza akasema mfuko huu umekuja lakini vipesa vyenyewe vidogo. Mtu Pili anasema ni kweli vidogo, tena hata vitufikii wote. Kwa hiyo udogo na kutokufika kwa wote ikajibadilisha kuwa lawama kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetoa fedha hizo. Inawezekana katika 100 waliopata labda wako watano, lakini usingelikuwepo huo mfuko katika 500 au katika 1000, hata wale 500 au hata wale 500 wasingepata kabisa. Kwa cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuboresha swala hilo. Na naomba niwaeleze wasanii kutoka ukweli kabisa wa moyoni, mimi hapa ningechaguliwa kuwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, nina uhakika mkubwa sana kwenye upande wa michezo na hasa ya mipira ningefeli kabisa. Kwenye michezo kama hii mingine, kama hii inayohusu nyie, ningeweza kufaulu sana. Kwa nini? Mtu angeweza kuniuliza kwa nini? Mimi tangu niko mdogo, niko darasa la kwanza, la tano, la sita, form 1, form 4, nilikuwa napenda sana mambo ya uigizaji, uchekeshaji, kwaya, mazingaombwe. Nilikuwa natamani kwa kuwa ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Ukiniambia niende kwenye mpira, nilikuwa natoroka, nakimbia kabisa, siendi uwanjani. Kwa hiyo uongozi wetu mkiuangalia una mambo makubwa mawili. Moja, tunaongoza kwa kutumia hisia na vipaji tulivyopewa tangu kuzaliwa kwetu. Lakini mbili, tunaongoza kwa kutumia pia miongozo tuliyopewa ya kisheria na kitaratibu katika kuongoza watu. Kwa hiyo ukikuta Mheshimiwa Rais anaingia madarakani halafu anasema tuanzishe mfuko wa wasanii katika kipindi ambacho barabara mbovu, taifa linataka sijui umeme pale, angeweza kuwa bize na madarasa huko. Huyu ni rais ambaye pia ana kipaji cha kufuatilia sanaa hizi za filamu, za michezo hiyo ya kawaida na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tuongeze sana makofi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya jambo kama hilo. Kwa hiyo jambo langu jingine dogo sana kwenu ndugu zangu wasanii, kwa kuwa nimezungumzia ukubwa na umuhimu wenu mkubwa, kuna umuhimu sana tena wa kuendelea kushiriki kutafsiri vision, maono ya taifa letu. Unaimba so what, unaigiza so what, watu wanacheka, kucheka kunalipiwa, sio hivi hivi tu. Ndio maana kuna majitu yako Nigeria kule yana pesa nyingi sana. Yakishakuwa na pesa nyingi, yanachokifanya ni kitu gani? Kila weekend yanaita watu wachekeshaji tu, wanakuja pale wanapewa mapesa yao. Sasa ndugu zangu, ofisi ya mtakwimu ambayo imeratibu kwa umadhubuti masuala ya sensa katika nchi imevalue, imethamini kipaji mlicho nacho, na walikiona kabla, wakati wa tathmini ya awali, na baada ya zoezi kuisha, tathmini ya baada ya zoezi, bado wanakiri kwamba jambo hili tusipowafikishia wasanii kuna kundi hili kubwa, bado tutakuwa tumepotea. Kwa dhati kabisa niwashukuru sana kwa kutambua kwamba wasanii wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika kuakisi masuala mbalimbali katika taifa letu. Leo tumeitana hapa kwa initiatives kubwa za wenzetu wa NBS ambao kwa hakika ndio waliotusaidia kuandaa mafunzo haya, Kwa hiyo nirejee kwa mara nyingine kuwashukuru sana ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, lakini kushukuru sana pia kamisa wetu wa sensa ambaye ameshirikiana kwa sehemu kubwa sana na mama yetu Mama Anna. Lakini zaidi pia niwaombe tena katika jiji hili la Dar es Salaam, ni vizuri tukatengeneza tukio letu la wasanii, na pengine kila mwaka tukawa tuna utaratibu wa kuwa na tukio la pamoja la wasanii bila kujali msanii huyu anatoka kwenye nyanja ipi ya sanaa. Hapo tunaweza tukatumia kujitambulisha, lakini kujitambulisha zaidi kwa wadau ambao na wao tunaweza tukawaalika wakawa sehemu ya tukio letu, tukapata uelewa mpana wa wasanii wanataka nini, waliofeli kwenye kitu gani, support kwenye nini, ili basi kidogo kidogo tuone wasanii wale wajuzi na waleo na wakesho wanakuwa tofauti, kwa sababu tumewakutanisha na fursa ambazo zitawasaidia kung'amua matatizo madogo. Lakini zaidi pia Tanzania inaposifiwa na ulimwengu kwa kufanya sensa watu na makazi, ni mafanikio haya makubwa pia ya sisi sote, lakini pia ni mafanikio makubwa pia ya ninyi wasanii, lakini zaidi pia ni kutokana na umakini na uongozi thabiti wa serikali ama wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maelezo haya, ndugu zangu wasanii, natamka rasmi kwa mafunzo haya ya usambazaji na uhamasishaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa wasanii wa mkoa wa Dar es Salaam yamefunguliwa rasmi, na niwaombe sote sasa kuwa wasikivu na watulivu zaidi, ili mwisho wa siku tuondoke na hoja tunazoweza kuzibeba kama agenda taifa, tunazoweza kuondoka nazo kama agenda kwetu wasanii, lakini tunazoweza kuondoka nazo kama agenda ya maendeleo kwa taifa letu. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.